Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakushukuru na kukuabudu pekee uliye Mungu, muumba mbingu na dunia. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya uzima ulionipa na uliompa mtoto wako huyu katika mwanao Yesu Kristo Mwokozi wangu. Ninakushukuru kwa ajili ya ufunuo wa leo, na naomba damu ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu utupatie ushindi kwa siku ya leo. Umesema kwenye neno lako katika Mathayo 16:19 ya kwamba nami nitakupa wewe ufunguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Leo ninafunga maadui zako wote walioshikilia milango yako ya baraka katika ulimwengu wa roho. Ninawafunga kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninawatupa kuzimu maadui wote walioshikilia milango yako ya baraka. Kila adui aliyeshikilia mlango wako wa kupata baraka, baraka ya mchumba, ninamharibu na kumwangamiza adui huyo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Adui aliyeshikilia eneo lako la biashara na haupati faida unayoitaka, ninamharibu na kumwangamiza adui huyo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Adui aliyeshikilia uchumi wako, ninamharibu na kumwangamiza adui huyo kwa damu ya Yesu Kristo. Adui aliyeshikilia ndoa yako hata inakuwa na migogoro kila siku, ninamharibu na kumwangamiza adui huyo kwa damu ya Yesu Kristo. Adui aliyeshikilia kazi yako, ninamharibu na kumwangamiza kwa damu ya Yesu Kristo. Adui aliyeshikilia kipato chako na kukuletea madeni yasiyoisha, ninamharibu na kumwangamiza kwa damu ya Yesu Kristo. Adui yoyote aliyeshikilia ufahamu wako, ninamharibu na kumwangamiza adui huyo kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Adui aliyeshikilia ndugu zako na ukoo wako, ninamharibu na kumwangamiza adui huyo kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mlango wa baraka yako uliokuwa umefungwa sasa ninaufungua kwa damu ya Yesu Kristo. Mlango wa kufunga ndoa yako uliokuwa umefungwa ninaufungua kwa damu ya Yesu Kristo. Mlango wa kupata kazi uliokuwa umefungwa sasa ninaufungua kwa damu ya Yesu Kristo. Mlango wa biashara uliokuwa umefungwa sasa ninaufungua kwa damu ya Yesu Kristo. Mlango wa kupanda cheo uliokuwa umefungwa sasa ninaufungua kwa damu ya Yesu Kristo. Mlango wa kumtumikia Mungu uliokuwa umefungwa sasa ninaufungua kwa damu ya Yesu Kristo. Mlango wa kupona magonjwa uliokuwa umefungwa sasa ninaufungua kwa jina la Yesu Kristo. Mlango wa furaha katika familia uliokuwa umefungwa sasa ninaufungua kwa jina la Yesu Kristo. Mlango wa mafanikio ya rohoni na mwilini uliokuwa umefungwa sasa ninaufungua kwa damu ya Yesu Kristo. Na kila mlango wa baraka yako uliokuwa umefungwa leo ninaufungua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na sasa ninaziita baraka zako zilizokuwa katika ulimwengu wa roho ili zije sasa katika ulimwengu wa mwili. Ninamuita mchumba wako aliyekuwa amezuiliwa katika ulimwengu wa roho, ninamuita kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaiita kazi yako kwa jina la Yesu. Kazi yako inakuja sasa kwa jina la Yesu. Ninauita uzima, uzima njoo kwa mtu huyu kwa jina la Yesu. Ufahamu darasani njoo kwa mtu huyu kwa jina la Yesu. Ndoa safi njoo kwa mtu huyu kwa jina la Yesu. Kiwanja njoo kwa mtu huyu kwa jina la Yesu. Nyumba nzuri njoo kwa mtu huyu kwa jina la Yesu. Huduma nzuri njoo kwa mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaita baraka zako zote kwa jina la Yesu Kristo zikujilie juu yako sasa katika jina la Yesu. Kila mlango wa baraka yako utakuwa wazi kama Isaya 60:11 inavyosema, na hakuna adui hata mmoja atakayefunga mlango wa baraka yako. Ninazifunika kwa damu ya Yesu Kristo baraka zako zote, na adui hatapata nafasi kamwe. Ninakushukuru Jehova Mungu wa mbinguni kwa ushindi wa ajabu ambao umempatia mtu huyu kwa siku ya leo. Asante kwa ajili ya hii neema. Jina lako litukuzwe Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba na kupokea ushindi huu kwenye maisha yangu, lakini kwenye maisha yako mtu wa Mungu unayenisikiliza sasa hivi. Amen, amen, amen. Mtu wa Mungu, ni na neno moja la mwisho kwako. Bwana Yesu amekaribia kurudi. Sijajua umejiandaaje, lakini kwa kupata maarifa ya kimungu na maombi zaidi, subscribe channel hii, itakusaidia zaidi katika ukuaji wa kiroho na hasa kwa nyakati hizi za hatari sana. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Madhabahu ya Siri za Biblia. Shalom.